Now, a section of Muslim faithful in the North Coast region has slammed the National Assembly Majority Leader Aden Duale for meddling into religious affairs. Sheikh Feisal Mohamed Alamoudy of Malindi Jamia Mosque says that matters of Islamic faith should be left to the Chief Kadhi as the administrative authority.
Ushauri wa masala ya kuswali Idi huwa unatoka kwa Chief Kadhi. Kwa hiyo jambo kama hili linapotokea fujo hivi sasa, yatakikaniwa tuangalie, je, kosa liko wapi? Na tukiangalia vizuri tunaona kosa limetoka kwa Mheshimiwa Aden Duale kama majority leader kuingilia mambo ambayo kwamba kihistory hayamo katika mikono ya wanasiasa. Kwa hiyo hapa tunaona ya kuwa mambo ya kidini wanapokonywa mashehe na sasa yanakuwa yanapelekwa na wanasiasa, na hapo ndio makosa na ndio fitna iliyoko katika nchi yetu.
Telling Mr. Duale, you are laying down a very serious and very dangerous groundwork, because if people today will not obey the Chief Kadhi who is in office, tomorrow the Chief Kadhi whom you want to be in office will not also be obeyed. So you are laying a very dangerous groundwork. Please, Mr. Duale, tunakwambia you must resist, because your work is politics, it is not religion. You are not conversing the Islamic religion, and we do not support you. We support our Chief Kadhi.
Kama ni maandamano, ni kwenda Supreme Court, tuta challenge, tutahakikisha kadhi yuko pale pale. Aden Duale, respect dini yako, dini yetu. Aden Duale, kuwa mwanasiasa, chunga wabunge na women rep wa upinzani na wa serikali na utetee government katika bunge. Wewe si msemaji wa Waislamu sisi.
Moving on, the Chief Kadhi Ahmed Muhdhar has finally spoken on the conflicting Eid ul-Adha date.
I'm still looking for a politician who will ethical and educational support to be able to utter statements that if you have your own views based on your own beliefs, then it is fair enough for you to stick to those beliefs, but do not go around and try and threaten the office of the Chief Kadhi.
Sisi kama Waislamu tuko kitu kimoja, na sisi tunataka kutuma message kwamba hatuwezi kutengeneza ofisi ya mufti kwa emotions, kwa matatizo ambayo kwa sababu mambo madogo kama haya ya Eid al-Hajj hatuwezi kufanya mambo hayo. Kwa hivyo sisi kama Waislamu twaelewa sheria ya Kiislamu na wala hatuna matatizo ya kwamba wale watu walioamua kufuata nchi nyingine, lakini sisi tuna nchi yetu, tuna mawingu yetu, tuna site, tuna mwezi wetu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia mato. Kwa hivyo tutaangalia ule mwezi wetu hapa. Kwa hivyo na tuko nyuma ya Chief Kadhi, na sisi Waislamu tuko kwenye amani. Kwa hivyo na wale waliokuja na fikra ya kwamba tunataka kuwa na ofisi ya mufti, hatuwezi kutengeneza sheria kwa emotions. Tukitengeneza sheria kwa emotions zitakuja kutukosi sisi.
Kwa hakika viko vyama vya Kiislamu tofauti tofauti hapa kama SUPKEM, NAMLEF, NEWCAM, Baraza la Maimamu na Wahubiri, Kauli, zote hivi ni vyama vya Kiislamu ambavyo vina misimamo tofauti tofauti. Ofisi ya Mufti katika sehemu nyingi ambazo imewekwa imetumiwa na serikali kujaribu kugandamiza maslahi ya Waislamu.